Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, mwana HAS-BILLION Dar es Salaam, especially Instagram, mambo hayaeleweki. Na moja kati ya story kubwa zaidi ambayo imetufikia sasa hivi ni kwamba gari ambayo Harmonize aliweza kuichukua kwa ajili ya mrembo Kajala ni gari ya mkopo,
Ni gari ya mkopo. Juma Lokole kathibitisha hilo.
na Juma Lokole ameweza kufanya kidogo watu waweze kuchachamaa Instagram, kwa sababu hakuna anayeamini kwamba Harmonize anaweza kukopa gari hafu kumpa mpenzi.
Haiwezekani kitu kama hicho, ila ndo hivyo inavyosemekana kwamba Harmonize kachukua gari kwa mkopo na ameweza kumpatia Frida Kajala.
E bwana, inaogopesha na inatisha pia sana.
Sana.
Sasa najaribu kujiuliza vipi kuhusiana na Harmonize akikutana kile ambacho Juma Lokole amekiongea, sababu amekiongea muda mfupi ambao umepita, na hakika pia kuna baadhi ya watu ambao hawafahamu hili, hata Harmonize huenda hajapata nafasi ya kuisikia.
Harmonize sidhani kama atakuwa amesikia. Angekuwa amesikia lazima angemjibu, na kama hawezi kumjibu kwa mtandao lazima angemfuata live. Ila na kwa sababu Juma Lokole anaongea kitu lakini ni cha uhalisia.
E bwana,
Kwa sababu Harmonize alivyokuwa na Sara sijawahi kusikia kuna kitu anadaiwa. Au wewe ushasikia anadaiwa?
Nimeona tu gari akiwa amemnunulia. Tunaamini kwamba baadhi ya magari ambayo Harmonize anamiliki, inaaminika kwamba aliyeweza kuyanunua alikuwa ni mrembo Sara. Kwa hiyo inaaminika hivyo. Kwenye swala la kukopa gari, kudaiwa gari, nadhani ilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa haliwezi kutegemewa.
Kwa namna hiyo au namna nyingine Harmonize hawezi kununua gari.
Ana uwezo lakini sijui tuniweka vipi, lakini nadhani mambo ni mengi sana. Na Juma Lokole of course sometimes unaweza kukuta anaongea ukweli ama sometimes anaweza kawa anamchimba Harmonize kidogo, anampiga piga, anamuumiza, anamwamsha
Anamwamshamsha. Fanya kitu kimoja, Harmonize kachukua gari la mkopo kampatia mpenzi wake mpya Kajala.
yeah, ni noma sana.
Ni noma.
E bwana, ukipata time mwana HAS-BILLION kuweza kuona kile ambacho kinaendelea kwa social media platforms, nadhani hauna budi ku make sure kwamba unasogea kabisa kwa ajili ya kuzipata update zetu. Na Juma Lokole leo anaumiza kichwa sana mitandao ya Instagram, na of
Anapasua sana watu.
course mtasikiliza pia video ambayo tutaenda kuiweka hapo baadaye ili muweze kusikia kile ambacho ameweza kukiongea. Lakini pia mwana HAS-BILLION ni moja kati ya masuala ambayo tunayo kwa wale ambao labda hawajapata nafasi ya kuona namna ambavyo aliweza kununuliwa gari kwa siku ile ya kwanza, ni kwamba Harmonize aliweza kumfuata Kajala akiwa yuko maeneo ya gym. Unajua Kajala ni mtu wa gym na Kajala anamiliki gym. Nadhani hata mwili wa Kajala ni mwili ambao ni wa gym muda wote.
Ni mwili wa gym. Kajala ni yeye na mazoezi, mazoezi na Kajala.
Yeah. Nakumbuka Harmonize aliweza kumfuata Kajala akiwa anafanya mazoezi, na mara baada ya kuweza kumfuata pale akiwa anafanya mazoezi, baadaye kadri muda ambavyo ilikuwa inazidi kusonga zaidi, aliweza kumchukua na kumwambia bebe, nahitaji nikupeleke kwa ajili ya kwenda kununua gari. Japo Kajala,
Na hilo gari limenunuliwa maeneo ya Kinondoni
yeah, kwa mjibu wa taarifa ambazo tumepewa na Juma Lokole, na anasema pale Kinondoni gari bado inadaiwa, haijalipwa.
na Juma Lokole. Inadaiwa, haijalipwa.
Sasa anajaribu kupata picha kama ni kweli basi hizi kiki zitakuwa sio nzuri sana.
Na unahisi kwamba gari ikiwa inadaiwa lazima ikabidhiwe mikononi mwako, maana hii tayari iko mikononi mwa Kajala.
Inawezekana kwa sababu kinachoangaliwa mara nyingi ni kuingia kwenye swala la makubaliano na wauzaji. Unajua pia ukienda kwenye uuzaji wa magari unaweza labda kuna ambao wana utaratibu wa kuweza kutoa pesa 100%, yani 100%, na kuna wale ambao wanaweza kaamua kutoa pesa labda kiasi fulani tu kwa ajili ya kutekeleza majukumu, alafu na wengine pia ambao wanaweza wakawa wanatoa cash moja kwa moja na kuweza kununua na kulikamilisha.
Lokole Juma bana kafanya kitu kimoja.
Ndio.
Akati Harmonize anaenda kumfanyia surprise Kajala ya kumnunulia gari, ilimbidi na yeye anyate nyuma nyuma mpaka akajue kitu kinachoendelea kwamba hili gari halijamaliziwa deni.
Yeah, bwana. Halafu sijajua hizi information anatoa wapi kwa sababu huyu jamaa ni mdakuzi sana.
Ni mdakuzi. Kwa hiyo ukifanya kitu lazima akunyatie nyuma nyuma bila wewe kufahamu.
Umepata nafasi kweli kuona Kajala akiwa anaendesha ile gari? Kiukweli mimi sijaiona.
Hapana, sijapata.
Au hujaiona pia? Maana nimejitahidi kuangalia kwenye posti za Kajala kwa sababu Kajala amekuwa ni mtu ambaye anaposti kidogo, ana show vitu ambavyo anavifanya. Tunaona akiwa kwenye mazoezi anaonesha yes, lakini pia wakiwa sehemu na Harmonize huwa tunaona namna ambavyo huwa anaonesha kinachoendelea.
Anaonyesha uwezo. Anaonyesha.
Lakini kwenye upande wa gari kiukweli kabisa sijaiona.
Hajaonyesha. Labda hiyo gari bado iko kule kule mauzoni.
Kwamba bado inauzwa.
Imelipiwa kidogo, imenunuliwa, ila sasa unalipia kidogo kidogo, kwamba bado haijakabidhiwa kwa muhusika mwenyewe.
Kwamba bado haijakabidhiwa. Lakini kumbuka Harmonize alitangaza pia akasema kwamba hii ni gari ambayo unaitoa kwa ajili tu ya furaha yangu kwako. I'm giving you a little ride. Yani anampa kigari kidogo kidogo cha kuendeshea tu, alafu baadaye kwenye birthday yake atamtunuku bonge la gari. Sasa
Unaweza ukatangaza kitu na usikifanyie kazi.
ndio.
Unaweza kukwambia nakupa kitu fulani, nakupa simu hii hapa, ila sitakupa sababu itakuwa bado iko dukani na ilipia kidogo kidogo, ila nimeshakwambia nitakupa.
Yeah, okay. Ndio. Yeah, okay.
Okay.
Kwa hiyo inawezekana pia kawa ilikuwa ni mali kauli wanasema kwa lugha nyingine.
Yeah, inaweza kuwa ilikuwa ni kauli, anatuonesha jinsi upendo wake unavyozidi kujaa kwa Kajala, kwamba gari ya hapa nimenunulia Kajala lakini bado hajaimalizia mkopo, kama msemo wa Juma Lokole anavyokuambia bado gari ni ya mkopo.
Kushamiri kwa Kajala. Yeah. Gari ni ya mkopo kama anavyoongea.
Lakini Juma Lokole anakuambia hiyo gari aishagatumia siku nyingi sana huko maeneo ya Morogoro kaiacha.
Ameiponda akasema ni gari ya kawaida. Ni gari ambayo haina mapya.
Haina mapya Crown.
Crown. Lakini kwa wanahazbia walio wengi nadhani Crown ni gari za ndoto kwa baadhi yetu.
Yeah, kwa baadhi zetu ni gari za ndoto.
Japo Juma ameshaendesha mara nyingi anasema
Ameshaendesha mara nyingi, amekwambia ameshaitupa na kuitupa, kashaisahau.
sio gari tena ambayo ni ya kutegemea.
Sio gari tena, sio gari tena. Ile sio gari ya kununulia Kajala. Haina hadhi na Kajala.
Bwana, Mwanazbiri bwana, hizo ni taarifa ambazo Juma Lokole amezitoa siku hii ya leo, tukasema hatuna budi kuweza kuisogeza kwa ajili yako. Lakini kikubwa zaidi pia ambacho tungetamani uweze kukitambua ni kwamba moja kati ya mambo makubwa zaidi ambayo hauna budi kuyafahamu kuanzia siku hii ya leo ni kwamba Juma Lokole amevujisha siri ya gari ya Harmonize kwamba gari bado haijalipiwa, gari ni ya mkopo. Lakini kama ni ya mkopo kweli na Harmonize akaisikia, basi itakuwa ni jambo ambalo litamuumiza mno,
Harmonize ataumia, na kitu ambacho kitamuumiza sana ni ile anaambiwa kwamba kanunua gari ambayo sio hadhi ya Kajala.
ambayo sio hadhi ya Kajala.
Hadhi ya Kajala. Ile gari aliyoionyesha sio hadhi ya kumkabidhi Kajala mpenzi wake.
Okay.
Okay.
So it means kwamba Kajala hadhi yake ni gari kubwa zaidi ya ile.
Kwa hiyo kitu ni gari kubwa zaidi ya ile. Kwa ile ni gari ndogo ndogo za kuendesha watu wa kawaida sana.
Bwana,
Mpaka yeye amekwambia yeye aishagatumia enzi zile.
akaiacha Morogoro.
Akaiacha Morogoro.
Noma sana. Mwanazbilio ni bwana, sisi kazi yetu ilikuwa ni kusogezea hiyo habari kwa mara ya kwanza, nadhani utakuwa umeisikia gari ambayo Harmonize alidaiwa kumnunulia mrembo wake Kajala, ambayo inadaiwa sasa hivi kuwa gari ambayo inahusishwa na masuala ya mikopo. Kazi yetu sisi itakuwa ni kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba unabonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili uendelee kuzipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kutune in live kupitia hapa HBTV.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.